Tumalizie na timu ya taifa leo ina mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Iran. Maneno pia yamekuwa ni mengi baada ya matokeo ya mechi mbili za mwisho ambazo tumecheza kwenye uwanja wa Amani Stadium pale visiwani Zanzibar. Una kipi cha kuzungumza na kuambia Watanzania hii leo?
You mean Stars ambao wanacheza na Iran, wanacheza away, wako Dubai. Mechi nzuri kwa nchi. Why? Ni kwa sababu ya FIFA ranking. Back in the days hatukuwahi kuwa tuna nafasi ya kuwa na mechi za namna hii. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu unaweza ukaenda kuomba hizi mechi, mtu akakwambia no, mimi siwezi kucheza na wewe. Kwa sababu gani? Viwango vyako ni vidogo. Leo na kesho ni kama boxing, unajua bondia ukimpiga knockout anakupandisha rank. Kwa hiyo leo tukimfunga Iran ina maana tunaenda kwenye double digit. You understand? So na nadhani hata theme ya president wa shirikisho ni kwenda kwenye double digits. Nakumbuka kumbukumbu zangu ni nafasi ya 96, 98 ambayo ilikuwepo marehemu Mzee Ndolanga. Tulifika tulikuwa double digit 97, 96, 97, 98 kama hapo. So we are looking for hicho. Unajua hata makampuni makubwa kwenye udhamini wa hizi timu, unajua kampuni za kiti kwa mfano Adidas, Nike, sijui nini. Leo Simba wanadhamini, wana jezi ya Umbro, eh? Wanavaa Umbro. Ni kampuni kubwa, no, wanavaa Diadora. Ni kampuni kubwa hizi. You see this nani national teams Nigeria, Adidas, sijui Morocco, Puma, sijui nani, Egypt, Puma. Kwa nini wanakwenda kwenye timu ambazo ziko na renki? Kwa sababu wataonekana. So hii mechi ni ya kutafuta kuonekana, mechi ya heshima. We need ranking, na bahati nzuri ipo ndani ya kalenda ya FIFA. So this is very important. We have to win the game. Kama tunabahatika to win, kucheza na Iran ni taifa kubwa. Iran wanacheza World Cup, umecheza World Cup sana. Moja kati ya mataifa ambayo yana uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Miaka karibuni mchezaji wake mfano Ali Karim amewekwa mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi za national team. Mchezaji akaambia akafunga magoli mengi kwenye national team. Kwa hivyo Ashkan Dejagah. Kwa hiyo unapokuta kwanza ni exposure kwa wachezaji wetu. It's exposure. Ukijiuliza swali kwa mfano, taifa gani la Afrika linapata nafasi kucheza na mataifa makubwa? Back in the days, unakumbuka 1994 Nigeria, one of the best team kwenye AFCON, kina Rashidi Yekini, Austin Jeje Okocha, kina Sunday Oliseh, kina Victor Ikpeba. Hao walikuwa na bonge la timu, sio generation ile ambayo baadaye 2 years after walikwenda kwenye Olympic na wakachukua medali ya dhahabu kule Atlanta, Georgia. Lakini nani kupata nafasi ya kucheza na timu ya taifa kama ya Uingereza kwenye international date friendly match ilikuwa ni ngumu. Lakini Nigeria kutokana na uwezo uko nao na yale walikuwa wanafanya kwenye FIFA date wanapata nafasi ya kucheza na England, wanafungwa 2-2. Mechi ile nadhani ilikuwa mechi bonge, moja kati ya mechi nzuri sana, lakini kupata nafasi ya kucheza kwenye na hao wakubwa is a honor, is exposure. So na sisi tumebahatika. Iran ni taifa kubwa kwenye football, achana vitu vingine, taifa kubwa kwenye football kuliko sisi zaidi, watuzidi mbali sana. Kwa hivyo tunahitaji kupata kitu, kupandisha renki.
Maestro, shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana.